Haleluya. Salimia jirani yako, mimi naitwa fulani fulani. Salimia, greet your neighbor, msalimia. Leo kuna vitu nitavizungumza, nitavifundisha na naamini kabisa utavielewa na vitabadilisha historia ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na nitaomba unielewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimekuombea kwa Mungu uweze kunielewa. Na hii kauli naiongeaga mara nyingi, mambo ya kiroho yanahitaji ufahamu. Mambo ya kiroho yanahitaji ufahamu. Na hakikisha haujibebeshi ufahamu ambao hauendani na njia ambayo Mungu anakupitisha. Bwana Yesu asifiwe. One of the chaos, changamoto kubwa ambayo siku hizi tunakutana nayo ni mtu kutofautisha anachokipitia na kile anachokihitaji katika yale anayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kweli unachokipitia kinahitaji upate ukweli wa mafundisho. Ukipata ukweli wa mafundisho, yale mafundisho yatakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napokuja kukufundisha, Bwana Yesu asifiwe, maana yake kufunguliwa pasipo kufahamu, kufunguliwa pasipo kufahamu. Kuna vitu ambavyo Mungu atakufungua, lakini kuna vitu ambavyo Mungu atakufungua lakini atahitaji uwe una msingi wa ufahamu kwenye hicho ambacho amekufungua nacho. Mwambie jirani yako, ufahamu utakusaidia, lakini ufahamu utakupa uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Maana pia hakuna kitu kingine chenye vurugu kama uvumilivu. Uvumilivu kwenye imani yako ni kitu kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wakati mwingine anajua ya kwamba akikupa pa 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 pa, kuna ufahamu hauwezi ukawa nao. Praise the Lord. Mwambie jirani yako, uvumilivu kwenye imani ni muhimu. Ufahamu unapokujia. Let me tell you something. Haujawahi kuja kanisani ukakaa ukasikiliza neno halafu ukasema this is my life, kwamba hiki kinachofundishwa haya ndo maisha yangu. Wangapi hiyo hali ishawahi kutokea? Kwamba hiki kinachofundishwa. Sasa ukishaona neno linatoka halafu unaanza kujiambia hiki kinachofundishwa ndo maisha yangu, jua tayari upo kwenye mchakato wa kufika kwenye hatima ya majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, unapopokea neno la Mungu, jua linakuja kwa ajili ya kukupa ufahamu, kuinua nafsi yako, kwa sababu mwanajeshi yoyote anapoenda vitani lazima aelewe silaha inalengwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sniper yoyote anayelenga silaha Hawezi akamlenga mtu ampige kwa mbele akitaka kupoteza ushahidi, atampiga kwa nyuma. Sasa unapopambana na shetani lazima ujue silaha yako unaielekezea wapi, kwa sababu usipojua silaha yako unaielekezea wapi, this is the biggest challenge. Bwana Yesu asifiwe. You are a servant of God. Lazima ujue when you stand on the altar, kitu cha kwanza unaposimama madhabahuni, unapokuwa unafundisha, unahudumia watu, lazima moyo wako upambane kumuuliza Mungu, how do I start? Kwamba na Mungu, how naanzaje hapa? Bwana Yesu asifiwe. Some weeks ago nilikuwa niko Uingereza na nilikuwa na conference pia. Kwa hiyo niliposimama kwenye altar nikaanza kufundisha, and then nikaanza kufundisha very prophetically, and then nikamwambia tusimame, and then nikatamka neno. Nilipotamka neno, majority of the people walishindwa kuihandle that power, and ile nguvu ikashuka. Kumbe lile anga waga aliruhusu manifestation, waga aliruhusu udhihirisho wa nguvu za Mungu kutokea kwa ukubwa na kwa uzito kwenye lile eneo. After the service, nikiwa niko na pastor, akaniambia, man of God, nataka nikupe testimony. Nikamwambia tell me. Akaniambia kilichotokea leo, since nimeanza kukaa kwenye mji, kabla sijawa pastor, I've been there, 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 there. Sijawahi kuona udhihirisho. Na kuna mtu ashawahi kusema ya kwamba anga yetu hii udhihirisho hauwezi ukatokea kwa sababu ya vitu kadha wa kadha wa kadha. Sasa when mimi niliposimama pale kufundisha, kuna ufahamu Mungu aliudrop, aliuweka. Kwa hiyo sikufundisha kwa sababu ya mazoea kwamba nitafundisha, baada hapa tutaingia kwenye maombi ya toba, baada hapa tutapita hivi. No. Sasa vitu vya namna hiyo haviwezi kufanyika kama ndani hakuna asili, hakuna msingi wa kukaa na Mungu katika nyakati tofauti tofauti. Kitu kinachotesa kanisa la leo, hatuna utulivu wa kufundishwa tukafundishika na kuyaishi yale tunayofundishwa. Nje ya tatizo ulionao, nje ya tatizo ulionalo, tafuta ufahamu. Ongea jirani yako. Hallelujah. That's why, hii ndio sababu ambayo inapelekea watu wengi wanachoka. Anatafuta, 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 anatafuta. Tena mimi ukiniambia nakwambia kwa Mungu alivyonifundisha, nimegundua watu wengi wanachokaga wanapofika kwenye hatua za mwisho. Haujawahi kuona huko kituoni mmesubiria basi, sawa eh? Alafu muda ambao bajaji inapita unaona umechelewa, ukaingia kwenye bajaji, ndio basi linapaki, na hauna haraka ya kutumia nini. Maisha ya imani ni sawa na ukuaji wa mtoto. Ndio maana kwenye imani siku zote unapaswa kuwa maskini wa kupitiliza kwenye imani. Mwambie jirani yako, umaskini upo kwenye matabaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maskini mwenye kiburi, kuna maskini na kuna maskini mwenye kujihesabia haki ya kupewa hata asichostahili, na kuna maskini ambaye yeye na ngapi sasa? Ya tatu. Na kuna maskini ambaye yeye anachokiangalia satisfaction ya muda mfupi, anachokiangalia Ni hitaji lake liishe tu kwa muda huo. Wewe jirani yako hizo aina tatu. Kiburi, anaona kitu ni haki yake. Alafu kuna maskini ambaye yeye siku zote yuko tayari kusikiliza, yuko tayari kujifunza na hajihesabii haki yoyote, na hata anayemsaidia siku zote atahakikisha anajilinda na anamlinda anayemsaidia. Ukiwa maskini wa kiroho kwa namna hiyo, siku zote utatafuta Mungu akusaidie na utailinda imani yako na utajitegemeza kwa Mungu, na kila siku utaona una uhitaji mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana usikubali ukatoka nyumbani ukaja kanisani hauna mahali pa kuandika. You are not that much genius wa kiroho. Having a piece of paper, having a book, light somewhere. Kuna watoto wako wanakuja Sunday school, hata kama anachora chora makorokocho, bado hajafika wakati wa kuandika. Mfundishe awe na Biblia yake, mfundishe awe na daftari lake la kuandika. Nimekupa mfano, nilistand on the altar nikaminister, lakini kwa sababu kuna ufahamu Mungu alikwisha nifundisha, akanikumbusha tu, use this principle, tumia kanuni hii, anga ikafunguka, miracles zikaanza kutokea, deliverance ikaanza kutokea, healing ikaanza kutokea. Sasa hauna mahali pa kuandika, hauna mahali pa kuandika, you don't have the Bible to lead. Ukiwa mfuasi wa Mungu, Mungu atakufundisha kupita kawaida. Nakwambia wakati wa kuandika, unaweza kushangaa nikafundisha kitu, ukaandika kitu, afu hapo Roho Mtakatifu akakwambia leo kwenye ibada ya leo simamia hapa. Kwa hata mimi nikiwa naongoza maombi, wewe tayari kwenye nafsi yako, kwenye roho yako kuna kitu Mungu ashakwambia simamia hapa. Kwa ile hali inaweza ikasababisha hata mtumishi akajikuta kila akitaka kwenda njia hii, Mungu anaambia rudi njia hii. Kuna mtu leo lazima nimvushe kwenye hiki kipengele. Mwambie jirani yako, wewe ni mfuasi wa Kristo au ni shabiki wa Kristo? Haleluya. Kwa hiyo kwenye mambo ya kiroho kuwa maskini. Naona Biblia inasemaje? Heri maskini wa nini? Sasa nyinyi mnafikiriaga maskini wa roho ni mtu mwenye, mbona niwe maskini wa roho tu? Unafikiri yule mtu anaonewa eneo, anaonewa onewa. Yesu alikuwa anamaanisha masikini katika uhitaji wa kumtafuta nani? Haleluya. Unapokuja kanisani, mwambie Mungu, nijalie leo mtumishi atakayesimama kwenye madhabahu asiondoke na cha kwangu. Asiondoke na nini? I'm telling you, ukiwa na mwelekeo huo, Mungu atahakikisha huyo mtumishi hata afanyaje, lazima tu atakupa majibu. Unapokaa kanisani, ukiingia kwenye ibada, mwambie Mungu, lifanyike takalofanyika, lakini I need your power. Nahitaji nguvu zako na neema yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesterday I was talking to one of my son. On Wednesday nilifanya ibada, nilimaliza ibada muda wa mwishoni kabisa. Unajua mimi napendaga kutembea tembea. Mimi miguu yangu haijai kutuliaga eneo moja. Kwa hiyo nikiwa natembea nikaenda mpaka mahali ambako nishafunga ibada, nasubiria tu watu watoe sadaka zao, nitamke neno wakiwa wameshika sadaka zao tuondoke. Manake katika uhalisia ibada tayari nasubiri tu kipengele cha mwisho cha nini, cha sadaka. Kwa hiyo nikaenda nikakuta nimeenda nimesimama mahali alipo. Alafu nikamweka kwenye hapa, mimi ni mrefu kidogo, kwa hiyo nikamweka hapa. Alafu nikajikuta In my spirit I speak life. Sikuongea kwa nguvu, in my heart. In my heart. Moyo wangu unaongea life. Nikamaliza. Yeye alikuwa analia sana muda huo. The following day, mchana nafikiri nikiwa niko ofisini, simu yake ikaita mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mimi simu zangu siwekagi mlio, ni vile ya simu zangu kuwa na mlio. Kwa hiyo ya tatu naweka macho kwenye simu hivi, nikaona simu yake inamalizikia kuita. Kwa hiyo nikampigia. Akaniambia mke wangu. Nikamwambia nini? Baba mke wangu. Mimi tu ikanijia hali ya jana yake. Nikasema tu I speak life. No more death, no more death. Muda ule tayari damu zinamwagika za kutosha. Mke wake, he was about to go. He was about to go. She was about to go. Sasa jiulize, mimi kuja kuhudumu hapa, mimi kutoka hapa kwenda alipo pale, na nilipofika nikamlaza hapa, ndani yangu nikisema life, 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 life. Nini? Mungu alijua. Mpaka mimi natamka life, maana yake kuna ufahamu ndani ya nafsi yangu ambao Mungu amenipa kupitia neno, kupitia ufunuo. Nikatamka neno nini? Life. Kwa hiyo ile silaha ilipoinuka kesho yake mchana, kesho yake mchana, lile neno life tayari lilisimama kwa ajili ya yule mtu. Kwa hiyo pamoja walitikisa, lakini mauti haikupata nafasi yoyote. Ukienda kanisani, nenda kwa mahesabu ya kiroho. Nimekwambiaje? Nenda kwenye nini? Mfano siku moja tu, simama mkema nikutolee mfano. Nikiwa napita nafikiri kuna mtu mmoja akawa amesimama hivi, mimi nikampiga tu hivi, nikaendelea. Sasa katika ulimwengu wa roho ndani yangu, paka nampiga hivi, paka namsukuma hivi, tayari kuna kitu, tayari kuna kitu. Yule mtu siku moja akanifuata ofisini, akaniambia, Pastor, kuna siku kanisani mimi nilifikiri tu pastor labda unatembea unapepesuka, kwa bahati mbaya umenigusa. Nikamwambia lakini baada ya wiki nikajikuta kila kilichokuwa kimekufa kinainuka, kila kilichokuwa hakiendi kinaenda. Ndipo nikaelewa, kumbe ulinisukuma, maisha yangu yalihitaji yasukumwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapokuja ibadani, unafikiri ni kwa nini nasemaga watu wenye shida zaidi ya mmoja wasimame upande huu, wenye shida fulani wasimame upande huu, wale wasimame kule? Hii ni my spirit. Kuna kitu Mungu amenisemesha. Bwana Yesu asifiwe. Au paka nikufuate nikwambie asema Bwana wa majeshi. Nikikwambia asema Bwana wa majeshi na hakuna matokeo yoyote, ina maana gani? Nikikwambia asema Bwana Mungu wa majeshi na mama yangu hakuna matokeo yoyote yanatokea kwako, ina maana gani? The prophecy ya kwanza kwenye maisha yako, unabii wa kwanza kwenye maisha yako ni neno la Mungu likifundishwa sawa sawa na kile ambacho Mungu anataka ukisikie uweze kuvuka. That's the first prophecy in your life. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something. Usiruhusu nafsi yako ikudanganye kwa faraja ya muda mfupi ambayo haina udhihirisho wa neno la Mungu la kukuponya na kukuvusha kwenye hali unayopitia. Ongea na jirani yako. Mimi ndio maana ikiwa kuna kitu ambacho waga siamini kwenye maisha yangu, nimlazimishe mtu akasali, waga siamini. Mimi hapa siamini. Nikulazimishe uje usali. Nachokiamini nikwambie twende kanisani. Iko ndicho nachokiamini, twende wapi? Lakini nikulazimishe.
Chochote usichokipa umaana hakiwezi kukusaidia. Hii ni kanuni ya maisha ya kiroho na kimwili. Siku mwana mpotevu alipoona umaana wa nyumbani kwao, akasema ni watumishi wangapi they in my father house, wako kwenye nyumba ya baba yangu wanakula na kusaza. Ndio siku ilipotokea turning around ya maisha yake, ndio siku alipogeuka akamrejea Mungu wake, akarudi kwao. Maandiko yanasema alipofika kwao hakujihesabia haki. Alipomwona baba yake akamwambia, baba, nimekosa mimi hapa, nafsi yangu mimi hapa, nimekosa mimi mbele za Mungu na mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe vurugu zako bado hazijaisha, unapambana na wokovu kwenye ukoo. Wewe ni tabia ya Mungu, nakuonesha leo, ni tabia ya Mungu akuvushe wewe ili wengine na wao waweze kuvuka. Mwambie jirani yako, ni tabia ya Mungu. Mimi nawaambia, kuna siku utakumbuka maneno yangu. Hakuna mtu yoyote aliyewahi kukaa kwa Mungu kwa kumaanisha na Mungu akampotezea. Amna. Mimi nakwambia amna. Mimi nakwambia amna. Mimi niko hapa sio kwa sababu ya mathematics nilosoma shule. Siko hapa kwa sababu ya geography nilosoma shule. Siko hapa kwa sababu ya historia nilosoma shule. Niko hapa kwa sababu kuna siku niliamua Mungu na mimi, neno lake na mimi, hatua zangu zina yeye. Hata kama nisingekuwa mchungaji, na kuhakikishia hii kiu yangu ya kumlilia yeye isingeondoka, hata nisingekuwa mchungaji. Kwa nini? Maana nilifika mahali kwenye haya maisha sikuhesabu chochote kama kina umuhimu zaidi ya kukaa kwa Mungu kwanza, zaidi ya kumtafuta Mungu kwanza, zaidi ya kuukimbilia msalaba. Sijawahi kuona mti wa msalaba ukimtupa mtu. Sijawahi kuona mti wa msalaba ukimtupa mtu. Maana kuna mti wa msalaba na kuna kaburi. Sijawahi kuona mti wa msalaba na kaburi la Mungu, kaburi likimtupa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Ndiyo maana mtafute yeye, tafuta neno lake, tafuta kumuishi, maanisha mbele ya uso wake. Nakwambia tutakuja hapa, hey, achia achia, hey. Tutapiga yowe zote, tutafunguliwa, tutafunguliwa. Kadiri siku zinavyoenda tutafunguliwa, kadiri siku zinavyoenda tutafunguliwa. Kuna vile ambavyo Mungu atakupa kidogo kidogo, kama yale matone ya mvua kidogo kidogo, kama chanjo mtoto anaopewa kwenye mdomo. Lakini kuna vile ambavyo Mungu anasema hapana, nishampa kidogo kidogo sana na nimemjaribisha kwenye kidogo kidogo sana, wacha nimpe the full package. Ongea na jirani yako, mwambie wewe weka tumaini lako kwa Mungu. Mwambie weka tumaini lako kwa Mungu. Tumaini langu ni kwa Bwana, kwa maana haleluya. Ukija kanisani, jua unataka nini kwa huyu Mungu. Siku hujui, mwambie Mungu leo sijui, lakini niguse. Leo sifanyaje? Siku moja zamani kidogo, kama 2000 na kitu, 2000 nafikiri, mwaka 2000 ilipiga mvua moja kubwa sana. Halafu ilikuwa ni Jumapili. Sasa moyo wangu, unajua ukiwa maisha yakiwa haeleweki, kuna maisha yakiwa haeleweki, hauwezi kuona kama mvua inakunyeshea hata kama inanyesha ukitembea nje. Ushawahi kufikia hatua hiyo wewe? Maana wanadamu wanaogopa mvua sana. Najua sio? Sasa mvua inapiga piga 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 piga. Sasa nikasema hapa nafanyaje? Nikasema hapana, mimi naenda kanisani na ni Jumapili. Nikasema naenda kanisani. Nikafika kanisani, watu tulikuwa wachache sana. Lakini mimi nilijua ya kwamba uwepo wa Mungu hauletwi na watu wengi. Unaletwa na moyo mmoja uliopondeka na kutafuta uso wa Mungu. Ile siku Mungu alinihudumia kwa kunielekeza mambo ya mbeleni Ambayo kwa akili za kibinadamu wala nisingeyawaza kwa wakati huo. Kwanza umri wangu ulikuwa ni mdogo sana. Umri wangu ulikuwa ni mdogo sana. Nazungumza mwaka 2000 kamili. Umri wangu ulikuwa ni mdogo sana. Hata kiwango changu cha ufahamu ulikuwa ni mdogo sana. Mungu aliachilia neema yake siku hiyo, hata mchungaji mwenyewe alishindwa kuhimili. Lakini ndani yangu nilihesabu ile mvua kuwa si kitu kwangu zaidi ya kufika kanisani. Nikasema hata nikifika kanisani kama mpendwa aliyekuja na gari yake ataona namchafua, mimi sitatoka kwenye kiti. Sote tunatafuta Mungu. Ni nyumbani kwake mahali ambako kuko salama. Kanisani tuko salama kwa Yesu. Yeye kama kwake ndo atakuwa salama, hatachafuka. Lakini kanisani Mimi mwana sielewi, mtu anakuja kanisani anaanza kufuta kwanza kiti kabla hajakaa. Having a good manner, kuwa na tabia nzuri mbele ya uso wa Mungu itakusaidia. Like me, when I talk to the person, sitaki atafune big G. That is my principle. When I talk to you in my office, sitaki utafune nini? Sababu najua kikawaida any conversation need a certain discipline. Ndio hapo. Ukiangalia ni kakitu kadogo, sawa, lakini kanaweza kuzuia a long discussion. Kuna mtu mmoja akaniambia, baba, mimi na bahati sana ya kupata watu wakubwa kwa ajili ya kwenda kuwashonea maweaving na nini, lakini siku hizi hawaniiti. Nikamwambia the problem si neema ya biashara, character. Wewe bado Mswahili. Nikamwambia kabla mtu hajakuita, tafuta kujua ni mtu wa namna gani, kwa sababu ukishamjua ni mtu wa namna gani, ukienda kumhudumia kuna aina ya maneno hautazungumza, hautaanza kuongea kama cherehani. Kuna mtu mwingine anataka kelele, kuna mtu mwingine muda huo ndo anataka relax au aweze kupata stories za mtaani kunaendaje. Kuna mtu mwingine hataki kuzisikia. Sasa wewe umefika pale kwa kuona shoga yako anaitwa sikujua, ukiwa na msuka pale, mara simu yako inaita, subiri kidogo, unatoka. Unafanyaje? Kupokea simu. Hapo inakuwa sio Mungu bali ume lack understand of the person. Umeshindwa kufanyaje? Nikamwambia kuwa corporate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kuwa corporate utajua hapa niongee nini, hapa niseme nini. Nikamwambia change. Nikamwambia kuna mtu mwingine ukimhudumia kuna aina ya behavior ambayo anafanyaje? Anaitaka. Akamwambia mimi nafanya kwa moyo. Nikamwambia yes, unafanya kwa moyo, lakini umeshindwa kujua product yako kwa huyo mteja wako. Mteja wako anataka nini? Sisi ni wateja kwa Mungu. When you go to God, jua Mungu kwa wakati huu anataka nini. Mwambie jirani yako. Haleluya. Yesu anataka kuingia Samaria. Na pale Yesu hakuwahi kukubalika. Kwa Yesu ilibidi ajifunze culture, ajifunze tamaduni ya nini? Ya Samaria. Kwa akajua Samaria mtu yoyote, watu wote ambao wana dhambi wanahesabiwa kuwa hawana thamani. Kwa alipoingia Samaria akakutana na mwanamke ambaye historia yake sio nzuri. Akaanza kumuelezea mambo yanayomhusu kwenye maisha yake. Kwa hiyo yule mwanamke alipotoka ndo akaenda kuelezea habari za Yesu kwenye eneo lote. Maana yake Yesu asingejua Samaria kuna nini na kitu gani kinahitajika, habari zake hata kama walimkataa Samaria, lakini habari zake zisingesikika. Unapoenda kwa Mungu, jua unapokuja kanisani, habari zangu kwa huyo Mungu, niguse kitu gani habari zangu ziweze kusikika. Haleluya. Ongea na jirani yako. Haleluya. Kwa nini nakufundisha haya? Nimekuja kugundua watu wengi sana kwenye ibada hizi zenye udhihirisho na ukombozi, watu wengi sana wanashindwa kugundua ni wakati gani nguvu za Mungu zinashuka kwa ajili ya kunivusha, ni wakati gani natakiwa nikae hivi. Kwa ukishindwa kuelewa ni wakati gani, Hakuna unachopokea. We are not here because of excitement. We are here to receive. We are here to receive. Bwana asifiwe. Yesu ameenda kwenye nyumba, anawakuta watu wawili, mtu na ndugu yake. Mtu mmoja anaelewa kabisa, hapa hili nipate hekima na nipate neema ya Kristo Yesu kwa mudi aliyokuja nayo leo, kwa moods aliokuja nayo leo, kwa aina ya namna alivyokuja leo Yesu, ili nipate kilichopo ndani yake, wacha nikakae kwenye miguu yake. Yule wa kule hajui, anakuja kwa mtu, mbona mimi nahangaika huku? Yesu anamwambia hapana, huyu amejua thamani ya kwamba anapaswa kukaa kwenye miguu yangu. Yesu anaweza akawa tayari toka kipindi cha kwanza mna worship tayari, ndio ulikuwa muda akuguse tayari. Sasa kama ulishindwa kutambua, hauwezi kupokea chochote. Mimi hapa kuna siku ambazo nikiwa na ibada, toka nikiamka asubuhi najiona kabisa leo sijifungii, nitatoka nitafanya shughuli kama vile baadaye sina nini ibada. That is my nature. Kwa wakati huo ni nature ambayo Mungu amenipa. Na kuna siku nitajifungia toka nikimaliza mapambazuko mpaka mchana, nitatoka kidogo, baadaye nitakaa tena paka, yani nitatoka hata nyumbani saa 10 nije ibadani. Ninajua kabisa leo, leo bosi wangu hivi, leo bosi wangu ananituma hivi. You have to learn about God. Mfano, kuna watu wengine wanajua kabisa kwamba siku ambayo Mungu anataka ukapokee kitu kanisani, toka asubuhi utaanza makwazo hayakosekaniki, taarifa mbaya hazifanyaje? Hazifanyaje? Unajua kwamba leo I have to be very careful. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Lazima ujue cha kiroho cha kwako kwamba ukaje upokee. Yesu anamwambia Zakayo kwenye ule mkuyu, shuka, mimi ni nani? Mgeni wako. Zakayo, Yesu anapofika anakuwa bize, lakini anakuja mwanamke mmoja. Anakuja nani? Anakuja mwanamke mmoja. Yule mwanamke mmoja anapokuja, anaenda kwenye miguu ya Yesu, anaanza kusafisha miguu ya Yesu kwa machozi. Analia, analia, machozi yake yanasafisha miguu ya Yesu, alafu nywele zake ndio zinasafisha nini? Alafu alienda na manukato ambayo alikuwa ni ya gharama sana. Yule mwanamke alikuwa anaonesha umaskini wa kiroho, ya kwamba katika ulimwengu wa roho, kikanuni, ulimwengu wa roho unasemaje? Miguu imebeba mamlaka. Kwa hiyo alienda kutii mamlaka ya Mungu aliyeko ndani ya Yesu. Kwa hiyo na alipokuwa anasafisha miguu ni ishara ya kwamba nahitaji utakaso kwenye mamlaka ya Mungu iliyoko ndani yako Yesu. Na alipotoa yale manukato ni ishara ya thamani, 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 thamani ya huyu Mungu anayemlilia. Kwa yale manukato ilikuwa ni sadaka. Ukiangalia watu wengine tafsiri yao inasemaje? Huyu mwanamke kahaba anafanya nini kwenye miguu ya nani? Ya Yesu. Lakini Mungu ndo alimpa ufunuo huo ya kwamba ukienda kwa Yesu, nenda kwa mtembeo huo. Na mimi nakuuliza leo, how do you go? Waga unamwendeaje we Mungu? Muulize jirani yako, we waga unamwendeaje Mungu? Haleluya. Haleluya. Imani ni kanuni. Mwambie jirani yako, imani ni kanuni. Mwambie jirani yako, imani ni kanuni. Na ndani yako, let me tell you something.
Mungu anakuhitaji wewe kuliko unavyodhani. Hivi unafikiri Mungu ukapata maarifa namna hii, alafu Mungu akatembea na wewe, hivi unafikiri mtaani kwako kwa uwepo wako wewe kukaa kwenye lile eneo ni wangapi watavuka? One day nilienda kuhubiri kijiji fulani. Kulipofika wakati nasimama kwenye madhabahu, wakina mama wameshika miti, wanapiga vigelegele, wengine wanagaragara chini. Sasa sikwambii ugelegele, mimi nakuelezea. Wanajibiringita chini, wengine wameshika miti, wale wengine wanapiga ngoma, wanapiga vinanda. I'm telling you, dakika 30 nzima nimesoma pale, nilishindwa hata kufungua andiko. Walikuwa wanapiga kelele, wanashukuru, wanapiga kelele. I'm telling you, I'm telling you. Nikajikuta in my spirit namwambia Mungu, hawa watu mbona wananipa deni? What is the basic need here? Kitu gani kinahitajika hapa? Kitu gani kinahitajika hapa? Kitu gani kinahitajika hapa? Nikajikuta I start to speak a word. Nikajikuta tena sifungui scripture, naanza kutamka, kutamka, kutamka. Let me tell you something. The way walivyonipokea wakati nimesoma kwenye madhabahu, jinsi walivyonipokea ilisababisha ndani ya moyo wangu uanze kuwa na mahangaiko. Sasa nikajiuliza baada ya ibada, baada ya hapo watu wakafunguliwa, nikaanza kufundisha. And that service ikawa too long. Nikaanza kujiuliza, Mungu, kama hawa watu wamenipokea mimi hivi, mimi katika level yangu hii tu ya udogo ya kukutafuta, nikajikuta moyo unahangaika. Je, how about mimi nikikujia kwa shangwe na maadhimisho ya namna hii, utanipa vingapi? Na mimi narudia tena, uwe kwa Mungu waga unaendaje? Ukienda kwenye ibada, how do you sit? How do you position yourself? Unakaaje? Unajiwekaje? Ongea na jirani yako, discuss. Uli mwezi wa ngapi? Nishawa nasemaga hapa, receive the house, pokea neema ya nyumba. Hata siku moja hujawahi kuamka ukatafuta dalali, uende akakuonyesha eneo, unasema tu nasubiria subiria kidogo nipokee mchezo, nasubiria subiria kidogo, hivi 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 hivi. Katika ulimwengu wa roho, it means you are in the church, lakini though unasema I receive, lakini haujajiposition yourself. Yaani haujajiweka sawa sawa kupokea. Kwa sababu ukisasikia pokea iko maana yake, aya, you want a car kabisa. Naambia Mungu nahitaji gari, maana nateseka kwenda kanisani. Listen to me. Hatufanyagi vitu kwa sababu we have access. Tunafanya vitu kwa sababu yuko Mungu atupae nguvu za kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? How do you position yourself? Mtumishi wa Mungu, nasikia ndani yangu na wito unachemka kuhubiri Injili, lakini hakuna hata siku moja ambao ushawahi kupiga magoti kaambia Mungu, kama mimi na wito basi nipe neema hata kwa dakika 10 tu basi nimwombee mtumishi mmoja ambaye waga ananibariki. Mungu, nahisi uzao wangu na utumishi ili tumbo langu la uzazi. Basi Mungu, huyu mtumishi naye amezaliwa na mwanamke na mimi ni mwanamke, basi Mungu nashika tumbo langu namuombea huyu mtumishi Bwana. Nakwambia kama ni assignment yako Mungu amekupa, listen to me. Kuna vitu Mungu hakupi mpaka uthubutu. Listen to me. Ufahamu. Wakati mwingine unaweza kujikuta Mungu tu anakuambia kila siku, kila ibada ikiisha unikimbilie unisalimie. Alafu na hivi watu wananionaje kila siku nenda kumsalimia? Kumbe unapokuja kunisalimia kila saa, kila siku, kuna kitu Mungu anataka upokee unapomaliza ibada anapoondoka. Sasa ukiona kwamba ni hali ya kawaida tu, ni hali ya kawaida tu, kuna kitu kitapunguka kwako. Be spiritual. Pokea vitu kiroho, tembea kiroho, utaona matokeo yake.
Sijawahi kuona, nimesoma kwenye maandiko, sijawahi kuona aliyemtumainia Mungu, Mungu akamsahau. Never. Never. Kama mimi kuna kipindi kuwa tu na buku mfukoni ilikuwa ni shughuli. Mimi hapa naipiga hizi kelele hapa. Kama kuna siku nilikuwa inabidi nikawe kibarua mahali, nipate hela, niende kwenye makongamano ya kiroho, nipate sadaka yangu itakayoniuma, sio hela ya kupewa na mzazi wangu, ya kwangu mimi, ambayo nikimpa Mungu wangu, nikimpa Mungu ataikumbuka. Naenda, najua leo ni weekend, Jumamosi. Kuna huyo hapa ni mpishi, ana sherehe mahali. Jumapili kesho, wengine watakapopeleka hela sadaka zao, mimi Mungu wangu nitampelekea nini? Na amenipa mikono miwili na miguu miwili. Kama Mungu atanipokeaje? Naenda mahali, kesho mna shughuli, basi na mimi nitakuja kukata tu vitunguu hapa. Na nikienda hapo najiongeza ongeza, napiga piga kelele, najiongeza nimefanya hivi, na hakikisha nagusa moyo wa kiongozi mkuu ili jioni ikiisha aniongezee na cha ziada. Nini? Natafuta sadaka. Nini? Ninaamini kabisa ya kwamba kwa Mungu kuna ibada, kuna maombi, kuna moyo, kuna sadaka. Na hakikisha ya kwamba kuna cha kwangu mimi ambacho nimekitolea jasho mimi hapa na nikamkabidhi Mungu, nikiamini ya kwamba sadaka zangu zitakaa kwake. Ni siku nikikosa kabisa basi nitawahi mapema. Yani Jumamosi nitatembea kwa mguu, nitaenda kanisani, nitahakikisha nasafisha kanisa, napanga viti, nikitamka neno na kesho yake nitaenda kanisani, naambia Mungu wote wamekaa, lakini kuna upande nimetoa sadaka. Unapomtafuta Mungu, nenda kwa mahesabu ya kiroho ili afanye vya kwako, ili ashughulike na vya kwako. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Yesu wazazi wake wanamtafuta. Yesu anawaambia, nyinyi wazazi wangu mlipaswa mjue ya kwamba nimekuwepo kwenye nyumba ya baba yangu. Maana yake mimi hapa Yesu, pasipo madhabahu ya baba yangu siwezi kwenda. Pasipo madhabahu ya huyu Mungu siwezi kwenda. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Hii ni ngapi nasema mjue sana Mungu ili uwe, alafu ndipo mema. Nimeongea, nimezunguka huko, nimeenda huko, nikizungumza juu ya imani yako, juu ya namna gani ya kumwelewa Mungu, namna gani unapoenda kanisani, namna gani ya kukaa, namna gani ya kuchochea Mungu haweze kuleta majibu kwenye maisha yako. Mimi nikijizungumzia, sio siku zote ninachofundisha hapa ndicho ambacho napotoka nyumbani au napotoka ofisini au napokuwa njiani ndicho ambacho Mungu anakuwa ananisemesha. Kuna vingine vinabadilikaga tu hapa hapa. Kishimbo mara nyingi ananisomea Biblia hapa. Namwambia tukifika pale utafungua hapa na hapa. Lakini siku nyingine paka naondoka hapa, nilipomwambia afungue hatujafungua chochote. Chochote. Nini? Moyo wangu hauendeshwi kwa sheria, unaendeshwa kwa umaskini mkubwa wa kunyenyekea na kumuuliza Mungu, hata mimi Mungu ni mwanadamu kama wanaonisikiliza. Je, niseme nini kwa ajili yako? Je, kuna nafsi za ngapi Mungu nataka leo uzikilimie, uzivushe? Na wewe nakwambia unapoenda kanisani, mwambie Mungu, mimi ni maskini tu, ni mtafutaji, sina kiburi, moyo wangu umeanguka, sina Mungu mwingine zaidi yako. Ukinyamaza wewe, nani mwingine atazungumza? Ukikaa kimya wewe, nani mwingine atazungumza? Unamwambia Mungu, kama ni sauti nimekwisha kuzisikia, maana asubuhi na mapema ndege wamepiga kelele, machogoo yamewika, ng'ombe wamelia. Kama unakaa karibu na, kama unafuga, unamwambia Mungu, hata upepo nimeusikia ukipita asubuhi, lakini iko sauti yako tu ndio nayoitaka. Ndio maana Mungu, mimi niliye mtupu si kitu, niko hapa. We, hata kama wewe ni Mungu hautamsikiliza huyo mtu. Ndio maana jana ibadani nikafundisha vitu vingapi? Vingapi? Cha kwanza ni lazima umdhibiti mtu wako wa ndani, umwambie ni imani itakayokuvusha. Cha pili nikasema kwenye kumdhibiti Lazima mwambie Mungu, umeniita na mimi niko tayari. Ndio maana jana tukaimba ile nyimbo, Bwana uliye waita. Alafu nikasemaje, baada ya hapo sasa ndipo nguvu zake anaanzaga kuziachia kwa namna ya ajabu. Baada ya hapo ndipo utaanza kusikia ndani yako unatamka vitu, unasema vitu, unatamka vitu, unasema vitu. Hizo ndio kanuni za kumwendea huyu Mungu. Pamoja haziwezi zikawa sawa siku zote, lakini at least those are some formulas. Ongea na jirani yako akia nani. Nataka unielewe. Ili leo napotamka kitu, ninapoomba na wewe uweze kuelewa, maisha yako yabadilike katika jina la Yesu. Kwani kwa nini ukipitia magumu mara nyingi unaweza kujihukumu wewe mwenyewe kwamba hivi mimi na shida gani? Wangapi na watokeaga hiyo? Kwamba Mungu, mimi na shida gani? Au mimi ndo tatizo? Sasa yaani Mungu, mimi na shida gani? Au mimi ndo na tatizo? When you go to your father, cha kwanza ni moyo wako uanguke kwake. Sababu kile ambacho wewe unaona ni shida kwake inaweza ikawa sio shida. Haleluya, haleluya. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo leo tukiingia kwenye kumwadhimisha huyu Mungu, ninaamini hakuna nguvu ya Mungu ambayo haitakuhudumia, si ndio? Si ndio? Nimesemaje tutakapoingia kwenye haya maombi? Mimi nakwambia hata kama jamaa wamekufunga wamekufanya kama msukure, yaani kwamba kuna saa zimo, kuna saa zimo, lakini kuna saa tu. Wewe maanisha kwa huyu Mungu, hizi nguvu zitakugusa, maisha yako yatavuka. I have seen God in this life. Hallelujah. Sasa leo nataka nizungumze kitu kimoja very sensitive. Na naamini kabisa yamkini si mara ya kwanza wewe kusikia hichi, lakini leo nimekuwekea msingi ya kwamba unapoenda kanisani hatuendi kimazoea, tunaenda kumtafuta yeye. Namba moja ni yeye. Sawa paka hapo? Leo nazungumza kwa habari ya kundi ambalo linahusu watu wengi sana. Ni kundi linaloitwa makuhani. Toka Alhamisi usiku hiki kitu imekuwa inanitesa kwenye moyo wangu. Si mara ya kwanza kuizungumza, lakini imekuwa inanitesa kwenye moyo wangu. Makuhani na manabii. Hii kitu imekuwa inanishambulia sana kwenye moyo wangu, kwa sababu kuna watu leo wanaishi kwenye madeni makubwa kwenye ulimwengu wa roho, na wanajikuta maisha yao kila siku ni yanarejesha rejesho ya deni ambalo lipo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hakuna ambacho wataona matokeo yake. Na nisikilize, hii nimekuwa nikisema mara nyingi kwamba nyumbani kwenu ni mahali ambako Mungu alipafikiria akaachilia zamana ya kwamba wewe uzaliwe katika asili hii. Lakini Mungu akajua ya kwamba kila nchi ina utawala wake na utaratibu wake, lakini hakuna nchi yoyote ambayo haina rural areas. Hakuna nchi yoyote ambayo haina kijiji. Hakuna nchi yoyote. Nenda mahali popote duniani, kila nchi ina kijiji chake. Kwa Mungu akaelewa huyu mtu lazima awe na kijiji chake, lakini lazima kama ni Tanzania awe ana kata, awe na tarafa, awe na wilaya, jimbo, mkoa. Maana yake Mungu anapotafuta tumbo la uzazi la mama yako, Anaangalia eneo unalotoka, alafu anaamua kuliteua hilo tumbo. Ndio maana kuna watu hapa mlizaliwa pamoja, wazazi wenu walishasema hatuzai tena, wakajikuta mimba hiyo, mtoto anazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anazaliwa pasipo mpango uliowekwa? Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho Mungu aliliweka hilo deni kwa ajili la mtoto kuzaliwa ili akae kwenye nafasi. Na utakuta sasa kwenye miungu sasa unakuta kuna mtu aliyekaa kwenye nafasi hakati roho, hakati roho. Lakini kuna siku kuna mjukuu anazaliwa. Baada ya mjukuu kuzaliwa, mnasikia baada ya wiki kwamba fulani, si shangazi fulani, sijui mjomba fulani amefariki ghafla. Kwa nini ameondoka ghafla? Tayari kuna mlipa deni ameshafanyaje? Sasa huyu mlipa deni huyu ni okay. Ukipika maharage yako sawa, Kuna ile top layer ya juu, si ndio? Inakuwa ina ladha, sio? Ina nini? Ina ladha. Lakini yale maharage yakishachanganywa changanywa, ile ladha inaenda mpaka wapi? Chini, si ndio? Si ndio jameni? Si ndio jameni? Ladha ya ukoko wa juu ni tofauti na ukoko wa chini. Maana yake kuna watu ambao ni top layer kwenye kila mkoa. Kuna familia ambazo au kuna koo ambazo ni top layer kwenye biashara. Kuna koo ambazo ni top layer kwenye ukuhani. Kuna koo ambazo ni top layer kwenye udaktari. Kwenye kila familia. Sasa Mungu hawa anawatofautisha kwa kuwaita kuwa makuhani. Sasa hawa makuhani ni Mungu huwaita. Hakuna kuhani anayejiita. Ndio maana mtumishi yeyote kama ni wa Mungu, ni watu waga wanaanza kusema huyu ndani yake ana utumishi, sio yeye kuanza kusema mimi ni mtumishi. Ndio maana mtu yoyote ambaye ana ukuhani wa kusaidia ndugu zake, ni watu waanza kusema ya kwamba fulani ukimfuata ana msaada. Ndio maana ukitaka kujua kwa watoto wako ni wangapi ambao wana ukuhani ndani, waangalie namna ambavyo wanaishi, waangalie namna ambavyo chakula kikiandaliwa wanafanyaje kwenye chakula, waangalie namna ambavyo wana uwezo wa kushirikiana hata kwa silesi moja ya mkate, kwa sababu ukuhani ni tabia ambayo Mungu huamua kuiweka ndani ya aliyemtenga kwa ajili ya kazi maalum. Sasa fikiria kwenye misingi ya asili ya nyumbani kwenu, walikutengeneza wewe kuwa kuhani, alafu katika kuishi kwako hautembei katika ukuhani wao, lazima ulipe deni lao. Sasa kulipa deni ndio pale ambako wao wanakuwa wanaachilia adhabu. Kuna watu leo adhabu ambazo wanazipata ni kwa sababu kwenye kiti cha asili cha nyumbani kwao wakimwangalia wanamuona yeye ni mshika mikoba. Wewe huku unajiita muhasibu, wakikuangalia okay, haujawahi kujiuliza kuna mtu anampenda Mungu kweli kweli, lakini karibia ukoo mzima wakilala wanamuota yeye akiwaroga. Alafu hona kuzimu walivyo wabaya. Anainua mtu mmoja tu anasema fulani sio mtu mzuri, pamoja anaombaomba sana yule, lakini sio mtu mzuri. Angalia huyu mmoja, angalia madhabahu inahakikisha mmoja atakayeanzisha mjadala ana ushawishi. Kwa unakuta wanapigana simu, fulani bwana, mwingine anasema hata mtoto wangu juzi alivyolala aliota fulani anamkanyaga tumbo.
Mtoto akastuka usiku akaniambia, "Mami, my womb, my stomach, mami, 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 mami." Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajikuta ya kwamba huyu mmoja ni kuna deni la ukuhani kule, lakini kiuhalisia huyu ambaye anaotwa hata mlango wa mganga haujui. Ona sasa, ile madhabahu inaamua imfarakanishe kwenye hiyo nyumba. Wanaweza hata wakaenda kwenye maombi na roho zikalipuka, na roho baada ya kulipuka zikatumia sauti ya yule mwenye ukuhani kwenye madhabahu ya Mungu kuzungumza. Kwa hiyo familia nzima sasa inaanza kumtenga na kusema fulani ndiye anatuharibia, pamoja anasali sana lakini ni mchawi, pamoja anasali sana lakini anafanya mambo yake nyuma ya pazia. Nisikilize, hiki kitu kimevunja familia nyingi sana. Hiki kitu kimevunja mahusiano ya ndugu, mahusiano ya marafiki. Kwa nini? Huyu mwenye cha Mungu ndani yake, mwenye cha Mungu ndani yake, yeye yuko bize kumtafuta Mungu, lakini deni la madhabahu linataka limtengenezee tabia, muonekano wa kile wanachokitaka kwenye maisha yake. Fikiria unakaa na watu ambao ukipita wanakuita mchawi. Hata kiwango chako cha kujitafuta kwenye uso wa Mungu kinaondoka. Ongea jirani yako. Ndio maana kabla hujashabikia mazungumzo ya watu wanasema mama yetu mkubwa yule, usimuone na Biblia yake hafai. Kabla haujashabikia muulize Mungu. Ndio maana watu wengi sasa wanahama kwenye kuomba, wanahama kuomba kwa sababu ya pressure ya kile ambacho wanakisikia. Fulani ndio wamesababisha watoto wetu wote darasani hawaelewi. Siku moja kuna watu walikuwa na discuss, wakasema mimi hapa John Christopher Sembatwa kwamba na tumia vimfupa kupata nini? Kupata nguvu. Sasa ningekuwa natumia mifupa nyinyi, mimi ningekuwa nahangaika hivi? Si ningekuja tu nasema Yaani hata uso wangu huu ungekuwa ni mzuri, ningekuwa nalala mapema. Yaani nisingekuwa nahangaika. Nihangaike na nini sasa? Sinatumia mifupa, sina solution. Lakini huku mtaani kuna watu wanajua kutotokana haki ya nani. Yaani jamaa ita anatumia, akajiuliza. Mmoja akasema, mimi namfahamu yule, mimi namfahamu. Mbona ni miaka michache tu, mbona alikuwaga hivi? Mbona alikuwaga hivi? Mbona alikuwaga hivi? Mbona alikuwaga hivi? Manake ni nini? Sasa fikiria wanaongea watu 7, anakuja 8, manake watu 20 kama wamekaa wote sasa, wote wanabebeshwa tafsiri ambayo sio nini? Sio sahihi. Ni nini? Huyu ambaye anaifyatua hii tafsiri, ndani yake kuna asili ya kupinga neno la Mungu. Hivi unajua kuna koo ambazo zimelaaniwa. Ambazo zimelaaniwa kwa nini? Zenyewe vinywa vyao siku zote ni kulaani watumishi wa Mungu. Kadri wanavyoona watumishi wa Mungu, ile laana inarudi wapi? Inarudi kwao. Unaelewa mpaka hapo? Sasa siku moja niko naombea watu. Nikiwa naombea watu, nilipomaliza mmoja akanifuata. Akasema, naomba uisamee familia yetu. Nikasema, nisamee kwenye nini kwani? Mimi sinaga ugomvi na mtu. Maana maisha yenyewe haya, kama nimepangiwa niishi miaka 120, si bora iwe ya heli ya kazi. Kwani nianze kusumbua na watu? Kwani kusumbua na napata faida gani? Rather than wastage of the time and energy resource. Akaniambia hapana. Kuna mtu aliaminisha nyumbani kwetu ya kwamba wewe unatumia nguvu za giza. Nikamwambia lakini sasa mimi nimeshangaa leo ulikuja tu kasimama mahali pangu alafu nikaanguka. Nikajiuliza sasa mbona mimi hajanisukuma?
Na nimeenda chini, lakini mbona nimekuja nikiwa na overbleeding ya miezi 7, sijawahi kutoa. Yaani kila siku ni damu, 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 damu. Mbona imekata ghafla tu? Nikamwambia, waambie nimewasamehe. Nini? Nyumbani kwao kuna shida. Sasa ili familia isifunguliwe sasa, yule ambaye ndani yake ana mbegu ya ukuhani kwa ajili ya ile familia, kwa ajili ya familia, anaanza kubebeshwa taarifa mbaya. Kule ambako kuna msaada, anaanza kupewa taarifa mbaya. Siku zote unapoanza kupokea mabaya, jua kuna kitu cha kiroho ndani yako ambacho huko ambako unapewa mabaya ndipo kuna msaada wako, ila iko kitu cha kiroho kinashambuliwa kwa wewe kutanguliziwa taarifa. Wangapi mnaelewa mpaka hapo? Ni sawa mimi ukinikuta na kemea mapepo utasema huyu bwana ni mkali kupita kawaida. Na ukikishia mimi ni mmoja wa watu wa pole. Nini? Nikisimama kwenye nafasi ni ukuhani unakuwa unapiga kelele na ukali. Lakini when you comes nikiwa ni mimi John, kuna ukali ambao sina. Nisikilize kwa makini. Makuhani ndo watu ambao taarifa mbaya zinatanguliaga sana kwenye maisha yao kuliko taarifa nzuri. Mungu akishakuita kuwa kuhani, usimame kwa ajili ya familia yako. Taarifa mbaya itatembea sana kwenye maisha yako kuliko taarifa mbaya nzuri. Kwa nini? Ni kile kilichobeba agizo la Mungu ndani yako ndicho kinakuwa kinateseka. Nilienda kwenye, kuna siku moja nikiwa ofisini, Mungu akaniambia msikilize sana. Nikaanza kumsikiliza. Nikakuta kila akiongea kuna mtu mmoja lazima amtamke. Na niangu nikajiuliza, kwa nini anamtamka sana huyu? Mwishoni nikamwambia, kwa nini huyu ndio amekuwa the main talk kwenye mazungumzo yako? Akasema huyu tumejikuta kwenye watu 30 kwenye ukoo. Huyu ndio kila siku tukilala tunamuota. Lakini huyu ndio kila siku anaga ushirikiano. Nikamwambia hapana. Watu 30 mkimchukia mtu mmoja, huyu mtu ili apate amani ya moyo wake ni lazima ajitenge. Nikamwambia hapana. Huyu ndio ambaye anaiombea familia kupita kawaida. Sasa hili mzigo wa kuibeba familia uondoke, ni lazima nyinyi mumweke pembeni. Nikamwambia huyu hana uchawi mnaoufikiria, haupo kabisa. Yule mtu akanichukia akaondoka. Sababu huwezi kunilazimisha mimi niamini unachoamini wewe. Yaani huwezi kuja yaani wewe uniaminishe. Yaani uniaminishe unachokiamini wewe. Huu sio uganga wa kienyeji, hii ni kazi ya Mungu. Lazima tusikie nani Mungu anasema nini. Akasirika akaondoka. Sasa Mungu yuko hivi, akipanga ni John Sembatwa akufungue, utaenda utakoenda. Sasa akajikuta kila akitafuta msaada kwa rafiki zake wanampa namba yangu. Anapewa nini? Namba. Kwa hiyo siku hiyo akaja na rafiki yake mmoja. Akaniambia, baba na mgeni wako hapa, ngoja nimuite. Kuingia nikamwambia wewe, mimi na kumbukumbu. Ai. Nikamwambia wewe si miaka 4 iliyopita nimeshawahi kuongea na wewe. Akaniambia, nikamwambia mbona uliondoka tena? Akaniambia nilichotaka kukisikia wewe ukisema. Lakini kila tukienda pamoja, yule mtu ambaye tulikuwa tunasema anatumaliza amekufa. Lakini bado shida kwenye familia hazijaisha. Nikasema lazima mpigike kwa sababu yule alikuwa ni kuhani. Alikuwa ni nani? Ni kuhani. Nini katokea? Akasema aliumwa ghafla tukamtekeleza, tukamnini? Mteke nini? Ehe, yani ilikuwa gharama tu ndogo ya operation, sisi tukakaa kimya. Yaani huo ni upungufu wa kinga ya kiroho ya ufahamu kwenye kichwa. Nikamwambia hapana. Nikamwambia hey, nini kimetokea tena? Akasema tuliaminishwa tu, tuliaminishwa. Nikamwambia yule uzao wake ndio umebeba ukuhani. Shida yani yeye mlimchukia paka uzao wake. Kuna yeye alieleza juu ya watoto wake. Kwa hiyo kama alieleza juu ya watoto wake, maana yake nyumbani kwake kama kuna kuhani mwingine, huyu kuhani mwingine hawezi akaomba kwa ajili ya wengine, kwa sababu anachoamini yeye, nyinyi mmehusika kummaliza. Nisikilizeni. Haya maisha yetu yanahesabika hapa duniani. Usinyoshe kidole kwa kuhani, kwa sababu huyu kama ni kuhani, ngoja nikwambie, asipokabidhi cha ukuhani kwa mwingine anakufa nacho. Unaamini uamini? Ndafutie Elisha. Sasa kwa mtumishi wa Mungu Elisha, hata kama alikuwa nabii.
Ninakwambia hapa kuna watu ni wazazi wenu waliondoka duniani, lakini waliondoka na ukuhani wao, waliondoka na utumishi wao, hawakulisisha popote. Sasa wanaoinuka wanakutana na adhabu, kwa sababu huyu aliacha deni, kile alichotakiwa kukifanya hakuweza kukifanya kwa sababu ya mazingira. Kumbuka, Mungu anapoinua mtumishi wa Mungu, mazingira ya ile madhabahu ya ukoo kama ina giza, giza haliwezi likakubali hiki cha kimungu kipite. Elisha alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Elisha yuko anaumwa kitandani, anatoa maelekezo kwa mfalme ya kwamba ukienda pale shika mshale upiga mara 5 si 6, hiki kitatokea. Yule mfalme akaenda akapiga si mara 3, alikuwa yuko na mtu wa Mungu mwingine pale. Alafu ikaisha. Maandiko anasemaje? Elisha akafa. Elisha akiwa amekufa, Elisha akiwa amekufa. Ilitokea si furugu gani? Watu wakiwa wamebeba mwili wa mtu aliyekufa. Watu wakiwa wamebeba mwili wa mtu aliyekufa, mtu ambaye amekufa asawekwa kwenye friji. Wakati wanakimbia wakaitupa ile maiti kwa bahati mbaya kwenye kaburi la nani? La Elisha. Biblia inasemaje? Yule mtu aliyetupwa kule akainuka akawa na uhai. Maana yake nini? Elisha hakupata mtu wa kurithi utumishi ulioko ndani yake. Namaanisha hivi, kama Mungu anaweza kukubali, ushaikujiulizaga kwa nini waganga wachawi wanapenda kwenda kwenye makaburi? Kama huu mwili umeweza kuinuka, nisikilize, kwenye kila familia aliyebeba kauli ya kuinua familia, kauli ya kuipandisha familia, kauli ya kuisha familia ni mtumishi wa Mungu aliyewekwa na Mungu kwenye ile familia. Ndo hawa ambao wanapewaga mabaya mengi mengi. Kwa nini? Kuzimu wanajua ya kwamba akichezesha karata za lugha zikiwa tofauti, hiki cha huyu cha ndani akitaweza kuwa kupokelewa. Ongea jirani yako, kuna mahali nataka nikufundishe, tuingie kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati na hubiri injili, unazunguka unaenda huku na huku. Kuna kanisa moja wakatokea kuwa rafiki zangu wa karibu sana, lakini ilikuwa kila kwenye ile kanisa kuna mama mmoja alikuwa anapenda kukaa kona fulani, na ilikuwa kila nikiwa nafundisha nikizunguka nikienda kwenye ile kona nasikia kuuishwa, nasikia kufanyaje, yani kuna utofauti nafanyaje. Kwa nikajua huyu mama ana positive energy, yani ana nishati ambayo ni nzuri ya kiroho. Baada ya muda mrefu sikwenda, nikaenda tena. Kila nikihubiri nikizunguka simuoni. Sifanyaje? Simuoni. Nikamuuliza mchungaji. Akaniambia, ngoja nimuite mwinjilisti bwana, ndo ana habari za huyo mama. Mwinjilisti akaja akasema, mtumishi wa Mungu, yule ndio alikuwa anasababisha kanisani watu hawatoi sadaka. Yule mama ni chuma ulete hatari. Yule mama ni hivi. Yaani tulikuwa siku kwenye maombi, alafu kuna mtu mmoja nguvu za giza zikaanza kulipuka, zikasema mama fulani. Hii tukajikuta sasa hata kwenye ibada za kawaida mtu ukimwambia mtu mbona huje kanisani siku hizi? Fulani yule. Like in my spirit moyo wangu ukaanza kuhangaika. Alipotoka siku moja nilikuwa na mchungaji tena tunaongea, akaniambia, unajua kuna vitu vimepungua sana kanisani. Akamwambia, akanielezea hakuna pambano na maombi na nini. Kumbe yule mama hata kwenye kikundi cha maombi alifukuzwa. Yaani kabla hajapigwa pini ya kuja kanisani aliondolewa kwanza kwenye kikundi cha nini, wakiamini kwamba ni nini. Kumbe yule mama ni kuhani ambaye Mungu alimuita specific kwa ajili ya kuinua madhabahu na watumishi wa Mungu wasimamao kwenye madhabahu. Sasa kuna mfumo wa attack uliingia kwenye kanisa. Ulipoingia kwenye kanisa, nani wa kwanza atawanywe? Ni yule mama. Ni yule nani? Mama. Shetani ana hesabu makali.
Kwa hiyo akajikuta mle ndani kanisani wanaopenda kuendeshwa na maono maono, maana kuna watu mnapenda kuendeshwa na ndoto na maono. Kila wakiolala wanaotole mama anamfunga kinywa mchungaji. Kwa wakaanza wanafuata mama mchungaji. Mama, niambie. Mama, yani mimi nakwambia baba nguvu zake siku hizi zinapungua. Kwa nini? Yule mama. Sasa mama mchungaji akasema, my husband anafishwa. Kwa hiyo environment, mazingira yakaanza kuwa yanamsukuma nje yule mama. Unajua kuna saa kitu kikienea hauambiwi ondoka, ila mazingira. Ndio maana Yesu alisemaje? Ukiwa kuhani au mtumishi ukaenda mahali wakikukataa, usibishane nao, piga miguu, ondoka. Nisikilize, for that woman kukaa kwenye lile kanisa, waliokuwa wananufaika kwenye lile kanisa si mama, ni watu kwenye lile kanisa. Kutukaongea tukaiacha. Siku moja tena tunaongea kwenye simu na yule pastor, akaniambia, bwana, yani sasa hivi ni kuna confusion kwenye kikundi cha maombi. Prayer warrior wangu, they don't speak the same language. Hawaongei lugha hii moja. Nikamwambia, unafikiri what the problem? Akaniambia, nimeanza kumkumbuka yule mama ambaye haukuniambiaga yes or no, ila ulinifikirisha kwa njia ya maandiko. Nikamwambia ehe. Akaniambia sasa sijui hata yuko wapi. Nikamwambia go. Go. Kamtafute. Mtafute utampata. And then mwambie arudi. Mungu ana haja naye kwa ajili ya kazi yake. Listen to me. Kuna mtu unaweza ukamwona ni wa ovyo kwenye maisha yako, lakini ukuhani wake, utumishi wake, anapopiga magoti namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia utumishi wake anapopiga magoti namna hii, kuna watu wanaishi, kuna watu wanaenda. Na hawa ndio ambao vita yao siku zote. Ndio maana ukitaka kujijua una ukuhani au una ukuhani, angalia aina ya kiwango cha amani ambacho kipo kwenye moyo wako. Huwezi ukaniambia wewe ni kuhani alafu kila siku moyo wako na amani, kwa sababu hakuna mahali ambako taarifa zinapitishwa, hakuna kitu ambacho kinashambuliwa kila mahali kwako kama moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hakunaga anayeombaga kuwa kuhani. Hakunaga anayeomba ya kwamba mimi ni kuhani, bali ni Mungu huamua ya kwamba kwenye hili tumbo, kwenye hiki kiuno nitapitisha mtumishi wangu. Ndio maana nyuma ya zuio la makuhani na manabii kuzaliwa, ndio utakuta ya kwamba vita ya ukuhani na vita ya unabii siku zote inalenga uchumi, ndoa, uchumi, ndoa. Maana ulimwengu wa giza unajua, wakizipiga ndoa uzao wa kikuhani utazaliwaje? Wakizipiga ndoa uzao wa kinabii utazaliwaje? Unaweza kushangaa huko na prayer point tu kila siku, Mungu ndoa, Mungu ndoa. Kumbe Mungu anakuambia, wewe vita yako ni kwenye ukuhani. Kaa kwanza kwenye nafasi ya ukuhani. Ukikaa kwanza kwenye nafasi ya kikuhani, hiyo ndoa itakuja kama vile dodo Disemba. Kuna mikoa ukienda Disemba hautikisi mti embe lianguke. Umekaa tu embe hilo. Na mwenye ufahamu na asikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuhani anatengwa. Ndio maana wachawi wanapenda kushughulika na hawa wanaoitwa watumishi, hawa makuhani wa familia. Ndio maana ofisini unaweza ukakuta anaiombea ofisi ndio anapingwa ofisi nzima. Ndio unakuta anayeshughulika na familia ndio ambaye utakuta kila jaribu likija linaanzia kwake. Alafu ndugu zake wanasema, ona sasa anafunga we, anaomba we, mpaka leo hata baiskeli ya kudondoshewa hana. Kwa nini? Kuna namna nafasi yake ya ukuhani inapigwa.
Na inapigwa kwa kulinganishwa na wengine. Ndio maana ukigundua ndani yako na ukuhani, leo paka nikimaliza utajijua kwamba una ukuhani au una ukuhani. Ukishagundua ya kwamba ndani yako kuna ukuhani, acha kujilinganisha maisha yako na wengine. Jua kuna utofauti na upekee Mungu anaotaka auzalishe kupitia wewe, na hawezi akauzalisha utofauti na upekee kupitia ukuhani ulioko ndani yako pasipo kukupitisha kwenye aina fulani ya mapito, aina fulani ya kujaribiwa. Praise the Lord. Juzi Mungu aliniambia, kuna makuhani wamejichelewa kujigundua. Wamegundua wao ni makuhani wa familia wakiwa na miaka 40, lakini nataka niinue matumbo ya uzazi ambayo watoto wao wakifika na miaka 12 watasimama wakisema, asema Bwana wa majeshi, hili jambo liwe, kwa sababu saa ya makuhani kufichwa imefika mwisho. Nisikilize mwanangu, unaweza kushangaa kwa nini mimi vita haziniishi? Sina kazi inayoeleweka, sina hiki, sina hiki. Nisikilize, maandiko yanasema kuna watu walikuwa wanaitwa wacha Mungu kwenye kitabu cha Malaki. Hawa watu wacha Mungu wakaanza kujibizana wao kwa wao, wakasema, mbona sisi tunaotafuta uso wa Mungu, mbona sisi tunaomwangalia Mungu ndio ambao vitu vyetu haviendi? Maandiko yanasemaje? Mungu akawaambia ya kwamba kipo kitabu, na kama kipo kitabu, maana yake siku zote Mungu anapokuita kuwa mtumishi wake, iwe katika taifa, iwe katika dunia, iwe katika ukoo, iwe katika ukoo, iwe katika mkoa, iwe katika kijiji, siku zote akikuita anahakikisha kuna kitabu chako. Mimi hapo ukiniangalia kwenye ulimwengu wa roho, kipo kitabu changu ambacho Mungu anajua ya kwamba mwaka 2025 nimfungulie kurasa upi, atembee kwenye kurasa upi. Oh, nimetumwa nikwambia ya kwamba you have your book. Karabasaka. My Jesus. Heshima ya nchi yoyote ni jeshi. Heshima ya nchi yoyote ni jeshi la ulinzi. Hakuna rais ambaye anaweza kwenda kutangaza vita kama hana uhakika na jeshi lake. Alafu cha pili, anaangalia silaha alizo nazo. Silaha alizo nazo. Kwa anajua ya kwamba kama na silaha na sina jeshi, silaha haziwezi kufanya kazi. Ila kama na jeshi imara na silaha zipo, maana yake vita yoyote tukitangaza ushindi utapatikanika. Ndio maana Nyerere kwenye vita ya Idi Amin alisema, uwezo tunao, nia tunayo, uwezo tunao na nguvu tunayo ya kumpiga Idi Amin dada. Nisikilize, Mungu alipokutenga akasema wewe ndio kuhani ambaye utakuwa mlinzi wa hiyo familia. Wewe ndio kuhani ambaye hata kama sio kuhubiri kama hapo tunavyohubiri, lakini kwenye familia yako kuna vitu vitaenda kwa sababu yako. Maana yake Mungu alihakikisha lazima naweka nia ndani yako. Usifikiri ni kitu cha kawaida usiku unashindwa kulala unamuomba Mungu. Usifikiri ni kitu cha kawaida Jumamosi kama hii upo kanisani, jana ulikuwa kanisani, kesho upo kanisani. Usifikiri ni kitu cha kawaida. Mungu amekusimamisha kwenye nafasi yako. Ndio maana kiwango cha majaribu ulionayo ni kiwango ambacho kinataka kushambulia ukuhani ulioko ndani yako. Nachojua, kabla tujafunga mwaka huu, kuna jeshi lazima Mungu aliinue, na ni jeshi la watumishi wa Mungu, ni jeshi la watumishi wa Mungu, ni jeshi la makuhani ambao Mungu amewaita kwa ajili ya kazi maalum.
Kwa ajili ya kazi maalum. Nakwambia kuna kansa ipo kwenye familia yako. Hiyo kansa haiwezi kuondoka mpaka wewe kuhani utakapokaa kwenye nafasi yako. Ndio maana Mungu alimwambia Habakuki, andika njozi hii katika nafasi niliyokuitia. Mungu anamwambia Habakuki, ijapo kawia, iandike, iandike njozi. Na anamwambia Habakuki, simama juu, kaa kwenye huo mnara. Utakapokaa kwenye huo mnara, andika ndoto hii ya kwamba nilikujua kabla hujazaliwa, nikakuweka kwenye tumbo la uzazi, ili ukuhani ulioko ndani yako uweze kuthibitika. Kazi yangu leo ni kuchomoa makuhani. Kuna watu hata hawahitaji waambiwe pokea promotion, wanatakiwa tu waambiwe kaa katika ukuhani. Kuhani ni mtu aliyetengwa na Bwana, ni mtu ambaye Mungu aliamua kumweka pembeni, ni Mungu, mtu ambaye Mungu amemchagua, ni mtu ambaye Mungu amemchagua kwa ajili ya hiyo kazi maalum. Kwa hiyo kama amechaguliwa kwa ajili ya kazi maalum, maana yake kuna makuhani wengine kazi yao kusuka nondo, kuweka zege, kuweka tofali zilizolala, kusimamisha. Na wengine makuhani wengine kazi yao inaishia kwenye linta. Makuhani wengine kazi yao ni kwenye kupaua. Na kuna makuhani wengine kazi yao ni kuhakikisha wanamalizia finishing nzuri. Wanajua rangi za watu wa kwetu kwenye eneo la fedha zinatakiwa ziwe kwenye muonekano gani, rangi za uzao zinatakiwa ziwe kwenye muonekano gani. Ndio maana mashambulio makubwa ya makuhani kwenye maisha yao ni kukatishwa tamaa. Nani kukishakuwa na ukuhani? Vita yako ya kwanza kwenye ukuhani wako ni kukatishwa tamaa. Ndio maana Mungu ananiambia hapa, wako makuhani wake wengi sana, ila wameacha viporo vingi kwenye ulimwengu wa roho. Ulitembea na ajenda moja kwa muda mrefu, ghafla ukachoka, ukajikuta hiyo ajenda hauko nayo tena, umehamia kwenye kitu kingine. Ulimwengu wa giza ukafurahi. Kwa sababu gani? Umeacha kipolo. Kaini na Abel walikuwa ni ndugu. Abel ndani yake alikuwa na ukuhani, alikuwa na utumishi wa Mungu ndani yake. Kwa sababu asingekuwa na ukuhani ndani yake, asingekuwa na moyo wa ibada wa kutoa sadaka kubwa kwa kiwango kile. Kile kiwango cha sadaka ambacho Habili alikitoa kwa Mungu aliye hai. Ndio maana unapokuwa na ukuhani, kwako wewe utoaji wa sadaka sio shida. Kwako wewe kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu sio shida. Kwako wewe kupiga magoti na kuombea watumishi wa Mungu sio shida. Kwa nini? Ndani yako kuna sauti ya ukuhani, na ule ukuhani kila siku na kusukuma ufanye kazi ya Bwana. Maandiko yananiambiaje? Maandiko yananiambia wakapanda mahali pa juu patakatifu. Maana ukuhani wowote kazi yake ni matakatifu patakatifu. Wakiwa kule juu wakatoa sadaka, wakatoa sadaka. Huyo Kaini alipoona sadaka ya ndugu yake imepokelewa, akaenda kumwambia ndugu yake, tushuke chini. Aliposhuka chini, ndugu yake akamuua. Ndio maana makuhani wengi vita yao ya kwanza ni vita ya ndani ya familia zao. Ndio maana makuhani wa kwanza vita yao inatoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ndani yako ukiwa na ukuhani, madhabahu ya familia itahakikisha hata ukiwa kanisani itakutafutia mwana maombi mwenzako ambaye nyinyi nyote madhabahu za kwenu zinafanana. Alafu unashangaa kwa nini huyu mwana maombi mwenzangu ndio anahusika kwenye kunishambulia? Kumbe ni madhabahu ya kwao na ya kwenu inafanana. Ukiwa na ukuhani kazini, itahakikisha kazini kwako inakupa rafiki ambaye na yeye kwao madhabahu yao na ya kwenu inafanana. Ghafla rafiki yako ndo anahusika, wewe uondolewe kazini. Najua ni kitu kimoja ambacho Mungu amenituma leo, ni kwamba ana haja na makuhani.
Ana haja na makuhani, ana haja na makuhani na manabii. Leo nakwambia tuanze kukagua kwenye familia zetu, utakuta watu wengi sana waliokufa mapema kabla ya wakati, ndani yao walikuwa na utumishi wa Mungu. Tukikagua kwenye familia zetu, utakuta watu wengi ambao walifukuzwa kazi wakakaa mpaka umri unaenda hawana kazi. Utagundua ndani yao kulikuwa kuna ukuhani. Kwa shetani akaelewa kabisa huyu ukuhani wake ni kwenye kutoa sadaka. Sasa ili asitoe sadaka, wacha kazi ivurugwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nataka niingie kwenye maombi, nisomee hiyo scripture. Sio akasema nimewafundisha muda mrefu sijasoma mstari wa Biblia. Nisomee ndio mstari mara moja.
Mwanzo 4 mstari wa 8. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Palipokuwa wako uwandani, Kaini akamuua ndugu yake. Nisikilize. Mungu akiweka ofisi ya utumishi ndani yako. Utumishi sio lazima ushike maiki kama sisi hivi. Mungu anaweza akakuweka we uwe mtumishi tu kwenye eneo la fedha kwenye familia unaotoka. Mungu anaweza akakuweka we uwe kuhani kwenye eneo la fedha tu, kwamba kwenye ile familia aliyebeba neema ya baraka za fedha ni kwako. Mungu anaweza akakuweka kuhani katika lango la elimu. Maana yake kwenye ile familia kioo chote cha kwenye eneo la elimu watasema fulani ndio mfano ulio bora kwenye eneo la elimu. Mungu anaweza akakuita ukawa kuhani kwenye eneo la kujenga tu nyumba. Kwa hiyo kwenye familia nzima kinachowastua watu ya kwamba lazima nijenge nyumba ni wewe. Na Mungu anaweza akakuita kuhani ukawa ni kuhani ambaye kazi yako ni kuomba tu kwa ajili ya familia. Mungu anaweza kukupa ukuhani ambao kazi ya ukuhani wako ikawa ni kwa ajili tu ya upatanishi kwenye familia. Familia wakitofautiana, hekima yako ndio inaamua. Sasa kitu gani? Shambulio la kwanza ambalo litawekwa kwa makuhani ni mauti. Ni mauti. Unaweza kukuta makuhani wengi kama ni biashara zao zinakufa, kama ni kazi zinakufa, kama ni uzao wana struggle. Unakuta kama ni kazi wanafukuzwa. Yaani utakuta ya kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa. Sababu siku zote kabla ya mauti kutokea ni uharibifu waga unaanza. Unakuta mtu anakuahidi kitu fulani, unarudi kwenye maombi, unashughulika nacho. Mungu, huyu ameniahidi kitu fulani, huyu ameniahidi kitu fulani, huyu ameniahidi kitu fulani, mbona Mungu hakitokei? Kumbe ni vita ya nafasi hipi ya utumishi wa Mungu ulioko ndani yako. Huo utumishi ndio ambao unakutesa ndani yako. Kama Elisha alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini bado kuna ugonjwa ulimuua. Lakini ule ugonjwa uliomuua haukuondoa neema iliyoko ndani yake. Pamoja amekufa, kaburi lake linainua maiti, linainua maiti. Mimi nakwambia leo twende Kinondoni makaburini pale, tutakuta kuna makuhani wengi, iwe kwenye eneo la hekima, kwenye eneo la utumishi, kwenye eneo fulani. Ushawahi kujiuliza kwa nini waga kwenye familia unaambiwa twende kwenye kaburi la fulani, mambo yako hayanyoki, twende kwenye lile kaburi. Awe naye kwenye ile kaburi, kwa bahati mbaya ni mizimu ishawaambia huyu amekufa, bado vitu vikiwepo ndani yake. Kwa nendeni mkaisemeshe nafsi yake. Soma.
Wafalme wa Pili 13 ule mstari wa 14. Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua, naye Yoashi mfalme wa Israeli akatelemka amtazame, akamlilia mbele yake akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Elisha akamwambia, twaa uta na mishale, naye akatwaa uta na mishale Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta, naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme, akasema, lifungue dirisha linaloelekea mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema, piga. Akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushindia, naam, mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapowaangamiza. Akasema, litwae mishale. Akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akapiga nchi mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia akasema, ingelipasa kupiga mara tano au kupiga mara sita. Ndipo akampiga Shamu hata kuangamiza, bali sasa utaipiga Shamu mara tatu tu. Elisha akafa, nao wakamzika. Basi vikosi vya Moabu wakaingia katika nchi ya mwanzo mwa mwaka. Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angali waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipogusa mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema mtumishi wa Mungu huyu kuna ugonjwa ulimuua, lakini ugonjwa uliomuua haukuzuia neema. Kuna kitu ambacho shetani anajua ya kwamba hawezi akaondoa neema ya utumishi ya ukuhani iliyoko ndani yako, ila anachojua anaweza akakupa vita ya uchumi ikuue kabla ya wakati. Anachojua anaweza akakupa vita ya uzao ikuue kabla ya wakati. Anachojua anaweza akakupa vita ya kuchukiwa ili moyo wako ujeruhike uondoke kabla ya wakati. Anachojua anaweza akakutengenezea mazingira ya kufukuzwa kazi, uchukie ajira, upate depression, upate msongamano wa mawazo, maisha yako yashuke. Anajua hawezi kuharibu ukuhani, hawezi kuharibu utumishi, maana utumishi haujawekwa na shetani, utumishi umewekwa na Mungu. Kwa anachokutafuta ni kukusukuma uanguke. Elisha ugonjwa unamuua. Hauwaoni watu waliomzunguka Elisha wakisema Elisha anaumwa, tumpeleke hospitali. Unaona wanaenda kutafuta majibu ya kwao. Hawaoni baada alivyowajibu waende wakapambane. Hawaoni wakisemezana ya kwamba Elisha ni mgonjwa, yuko kitandani, tumpeleke hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni muhimu sana kutunza kilichopo ndani yako, kwa sababu siku zote watu wanapenda kuchota, sio kutafuta ulinzi wa ulichokibeba. Maandiko anasemaje? Elisha akafa. Alipoenda kuzikwa Elisha, maiti ilipotupwa kwenye mwili wake, kwenye kaburi lake, maiti ikawa hai. Kwa nini? Elisha aliuawa na ugonjwa. Watu wengi walioitwa kwenye familia zao, walioitwa kwa ajili ya taifa, walioitwa mahali popote, kuna kitu ambacho shetani hutafuta ili akitumie iko kwa ajili ya kuwavamia. Kama mtoto wako ameitwa, shetani anajua kabisa, wacha nimpe kifafa. Akianguka na kifafa, hata kuwa na ujasiri wa kuzungumza mahali popote. Kuna kuta ya kwamba familia nzima mnaanza kuwa na wasiwasi kwamba huyu ana kifafa. Na mtoto akishakuwa na kifafa, akaambiwa na kifafa, akaanguka kwa wenzake zaidi ya mara moja, kuna ujasiri ndani unaondoka. Na huwezi ukawa mtumishi wa Mungu kama ndani yako hakuna ujasiri. My prayer today ni juu ya makuhani waliofichwa na ni juu ya ugonjwa uliowekwa ukuondoe kabla wakati. Ugonjwa uwe ni kama ni uchumi, tunaenda kushughulika nao, iwe chochote kile. That is my prayer. Your assignment ni kaa kwenye mkao wa kupokea. Praise the Lord. Okay, paka hapo ukiulizwa kuhani ni nani utaelewa. Mimi nakumbuka ilianza kutokea zamani, nikiona kitu kimoja sikitafakari muda huo huo ndani ya roho yangu na kukiacha.
Nitakitafakari mpaka kitaninyima usingizi. Alafu nikirudi kulala sipati usingizi. Ila nikiamka kusali najikuta nakaa masaa mawili, masaa matatu. Sasa nikabahatika kwenda shule. Kwanza nikajikuta kila ikifika Jumamosi napenda kwenda kanisani. Sasa nikajikuta nakuwa naanza kumwambia baba, ndani yangu naona yani kila nikisikia neno la Mungu moyo wangu unaruka ndani. Sasa mama yangu alikuwa anasali kanisa linaitwa African Inland Church by then. Nikajikuta nikienda zaidi na mama kanisani kwao nasikia raha sana. Tukiimba zile nyimbo za vitabuni na nini na nini. Sasa ndani moyo ukao unahangaika. Na ni mdogo kabisa, mdogo kabisa. Lakini nilikuwa mchangamfu sana. Yaani Mungu nampenda lakini mchangamfu. Unajua maana mchangamfu nini kibibilia? Kaitafute. Mwache kuita watoto wenu watundu. Hakunaga mtoto mtundu. Huo ni uongo wa shetani. Mtoto waga ni mchangamfu, anakuwa amechangamka zaidi. Sawa eh? Basi sasa siku moja akaja mgeni mmoja nyumbani. Kwa ameweza kuongea na mzee akiwa anatoka. Akamwambia, Christopher, huyu mtoto wako ana kitu cha wito ndani. Mzee akawa anacheka akasema ana vurugu huyo. Basi ikaishia tu, ikaishia hivyo. Sasa je, nitawezaje kukaa karibu na waliobeba vya Mungu? Hii ni swali langu mimi, sio swali la mzazi wangu au aliyesema. Aliyesema ameondoka. Nikajikuta natafuta kuwa mtumishi kanisani, wale wanaokaga na mapadri. Sasa kule nakosali baba yangu. Kwa hiyo nikajikuta kazi Jumamosi naenda parokiani nasafisha kanisa na nini. Nikaanza kuuliza, hivyo wanakaa pale mbele na mapadri wanafanyaje? Nikajiunga kwenye kwa kikundi kinaitwa Waministranti. Kwa hiyo nikajikuta ni ministranti mwenye umri mdogo sana pale parokiani. Kwa hiyo sasa hata nikivaa yale mavazi yananivaa. Lakini nikajikuta zikija ibada za kiaskofu, unajua hakunaga heshima kama unavalishwa vazi fulani afu unaishika ile fimbo au kofia ya askofu. Waga ni the among of the expert kwenye doctrine ile. Kwa hiyo nikajikuta napata zile fursa. Kwa nikaendelea kuwa ministrant. Ile energy ya pale ikanipa kutamani sana kuwa mara najiona nafundisha mara nini. Baadaye ikaja wazo ndani yangu nikasome seminari. Kwa hiyo nazungumza ukuhani jinsi ulivyo na vita ndani. Nikafanya mitihani ya seminari, nikapata seminari kimbinde mbinde, nikaenda seminari. Nikafika seminari form 2 nikafukuzwa. Niliporudi hapo ndo ilikuwa turning point ya kile kilichokuwa kinapiga kelele ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo ikazaga turning point, turning around, I mean, turning around in my heart, in my spirit. Natafuta Mungu. Nikawa najifungia ndani, nasali siku nzima. Na sijui naomba nini. Nitasali, nitatoka. Nitasali, nitatoka. Nitasali, nitatoka. Mpaka siku moja nikaenda mahali fulani sasa, baada ya kutoka seminari nikawa nasoma shule moja hivi. Nikaenda kuwapiga stori na rafiki zangu, nikamkuta yule mama ambaye kapangisha zile hostel anawahubiria wale jamaa. Mimi nikasikiliza. Nikamwambia mama, ndani yangu namtaka Yesu. Nikamwambia yule mama, ndani yangu namtaka Yesu. Mama, nikamwambia mama, mimi kila Jumatano siendagi shule. Najifungiaga ndani nasali tu kila Jumatano. Siendagi shule. Akaniambia tunakosa masomo, nikamwambia lile somo naliweza. Kwa hiyo Jumatano nilikuwa siendi shule, najifungia ndani. Ndani si niko hostel.
Yule mama akanipeleka, nikaenda kuokoka kwenye ofisi ya mchungaji mmoja anaitwa Andrew Kadege kule Kurasini. Baada ya hapo wito ukawa unapiga kelele ndani. Wito nani? Nikiona mtu anaumwa natamani muda huo huo nimshike, niseme wewe ni mzima. Ghafla nikaanza kuwafundisha wenzangu shuleni, nafundisha tu, nafundisha tu. Ghafla pale shule kaanza kuniita mchungaji, mchungaji. Ikaenda, ikaenda. Nilipomaliza form 4 mimi sikukaaga nyumbani. Utasikia niko Zanzibar na ubili, niko huku na ubili. Nini? Wito ndani, ukuhani ndani. Hapo nayo yapitia ni mengi. Muda huo nayo yapitia ni mengi elezeki. Mimi kuna siku nimeenda kuhubiri Zanzibar. Nimeamka usiku kwenda washroom, choo cha nje. Narudi. Mchungaji ananikimbia ananiambia tusirudi pale, ile nyumba washaichoma moto. Zanzibar back then. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Ni ukuhani ulikuwa unanitesa. Mimba ya wito ilikuwa inanitesa. Nikaenda form 5 na form 6. Sikuwahi, yani kule ilikuwa nikisoma kufundisha namna hii, wanaoinuka kunipinga ni wengi. Nini kinachopingwa? Ni kilichopo ndani, sio mimi mtu, ni kilichopo wapi? Ndani. Sitasahau, sitasahau. Kuna siku shule moja kule Imalinyi palitokea shida. Huu ni ushuhuda wangu, napenda kuelezea. Mpaka naingia kaburi nitauelezea huu ushuhuda. Mpaka vitukuu vyangu nitawaambia. Maana ilikuwa nikiingia fellowship, jamaa ananitoa ananiambia hapana, kuna nguvu za Mungu zinashuka, tupishe. Sasa nawaambia kama mimi na shida, si Mungu wenu washuke na mimi anihudumie. Jamaa wananifukuza, mimi natoka tu. Sasa naondoka. Kwa hiyo nikaishi wakati mwingine mpaka unajihisi mimi na roho kataliwa au misingi ya familia haitaki nihudumu. No, kumbe ni kilichomo ndani kinashambuliwa. Nini upoteze mwelekeo? Nini ukose tumaini? Siku moja kuna shule mapepo yakawa yanalipuka kwa wanafunzi huko Imalinyi. Na hiyo shule ilikuwa inasimamiwa na naibu mwenyekiti wa CCM Mzee Mangula, Philip Mangula. Alikuwa anasimamia hiyo shule. Kwa hiyo shule yetu ikapata mwaliko. Sasa wale wa kiroho wakajiandika majina yao. Walivyopeleka kwa mkuu wa shule. Kumbuka mkuu wa shule alikuwa ni Mkristo tu, Mluteli wa kawaida. Alipochukua yale majina akamwambia, nahisi kama kuna mtu mmemsahau. Sasa mimi walikuwa wamenitenga, kwa hiyo mimi nilikuwa naenda kusalia chooni. Kuna vyoo vilikuwaga havitumiki, hivyo vyoo. Kwa vilikuwa vimeharibika, vinatoa harufu. Kwa hiyo nilikuwaga na nguo zangu maalum, nikitaka kwenda kusali nazivaa, naingia kule chooni. Nini? Kule kwenye jengo la ibada, jamaa washanitoaga, hawataki nikanyage. Sasa akamwambia, lakini simkumbuki. Alipoenda kwa mchunga, kwa dean of student, akamwambia kuna jamaa mmoja anatokea Dar es Salaam mrefu hivi. Waga mara nyingi tu anatembea yuko peke yake peke yake. Ikapigwa loko, wewe fikiria ikapigwa loko kwa ajili yangu. Wakaja wakanichomoa. Nikapelekwa kule ambako nilikataliwa. Wakasema yeye, mna siku 3 za kufunga na kumlilia Mungu. Jumapili hii mchana tunaenda Imalinyi. Mission ni moja, kwenda kuombea. Sasa watanifukuzaje wakati mkuu wa shule na dean of student wanataka? Na dean of student alikuwa ni kama mchungaji pale shule. Tukafika pale, mchungaji akahubiri, yule dean of student akachapa injili. Akasema, Sembatwa njoo uongoze watu waokoke. Imagine, mimi sio mwenyekiti wa fellowship, mimi sihusiki na chochote, shuleni wasionaga mimi sifai. Nikaenda pale mbele, nikaongoza watu waokoke. Shule imejaa, bodi ya shule imejaa, wanakijiji wapo, ni ibada kabisa. Ilikuwa ni ibada ya kutokomeza mashambulizi ya giza kwa wanafunzi. Maana wanafunzi walikuwa wanaanguka na mapepo, wanafunzi wanaumwa, walimu nao wakiingia darasani macho yao hayaoni. Nikaitisha watu kuokoka. Baada hapo nikarudisha mic. Kumbuka, huyu ni mchungaji, mimi ni mwanafunzi. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie, sitaisahau siku hii kwenye maisha yangu. Sitaisahau. Mchungaji akanong'oneza akaniambia, anzisha maombi hapa. Najiuliza, niko Form 5, niko form 6. Sawa eh? Huku kuna uongozi nimeukuta wa kiroho, huko O level na advance. Wamenipiga pini toka nimeingia advance. Alafu leo mimi napigwa, napewa maombi, mimi hapa niongoze. Mungu wa mbinguni. Tukaanza, wale wote walikuwa ushers siku hiyo. Mimi na mchungaji ndo tulilani ile ibada pale. Mimi nakemea, mchungaji anakemea. Mimi kwa jina la Yesu, mchungaji anapokea hapo hapo. Wanafunzi wakafunguka, wana kijiji wakafunguka. Baada ya hapo, mimi hapa katika wanafunzi wote, mimi hapa nikapanda VX la Philip Mangula, mzee Philip Mangula. Tukaenda nyumbani kwake, wanafunzi wenzangu wamepanda gari ya nini? Ya shule. Tukafika mimi na wajumbe wa bodi na mwalimu mkuu na yule mchungaji dean of student, ndo tulikaa ndani dining kugonga msosi. Wanafunzi wenzangu wote wakakaa wapi? Wakakaa nje. One thing I remember, yule mzee akaniambia, wewe ni kiongozi, wewe una kitu. I'm telling you. Tukarudishwa na VX. Sikurudi na gari nilienda nayo. Last year nilienda kufungisha ndoa Dodoma. Nikakutana na yule mzee ameenda kwenye harusi ya mjukuu wake. Nikamkumbusha hii habari, akacheka sana na akaconfess. Let me tell you something. Ukiwa una wito ndani, usitegemee mazingira yatatoa sapoti kwa ulicho nacho. Mungu akitaka uwe someone, usifikiri dunia itakupa support. Dunia itakupa support pale utapokuonesha uimara wako na pale ambako hautaacha agizo la Mungu kwa sababu ya watu.